Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo kutokea ndani ya chaneli yetu ya ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na golikipa Moussa Camara Pinpin aka Spiderman. Sote tunafahamu Moussa Camara Pinpin ni golikipa ambaye aliweza kudaka katika mchezo wa Kariakoo Derby ambao ulichezwa Oktoba 19, ambapo mchezo huu ulikutanisha Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Isivyo bahati, golikipa huyu aliweza kufanya mistake ambayo ilipelekea klabu ya soka ya Simba kuweza kuruhusu bao moja, bao ambalo lilifungwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Kelvin Kijili kujifunga kutokana na uzembe wa golikipa Moussa Camara Pinpin wakati alipokwenda kuusevu mpira. Basi kwa upande mwingine aliweza kudaka mpira ambao ulikuwa ukienda nje na kurudisha katika mchezo, kisha Max Nzengeli pia akaweza kupiga shuti hilo moja kwa moja likampelekea Kelvin Kijili kuweza kujifunga. Kwa hiyo tunamshuhudia mshauri wa bodi ya klabu ya soka Simba hapa, tukienda kumwongelea Clatous Magoli Jasusi, aliweza kumtupia lawama mchezaji anaofahamika kwa jina la Moussa Camara Pinpin kwamba yeye ni golikipa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ule mpira angetakiwa kuupaka mafuta, aidha kuupanchi utoke nje ama kuacha utoke, kwa sababu tayari alishakuwa anajua mchezo ulipokuwa unaendelea. Sasa kupitia mwenyekiti na rais wa zamani wa Simba Alhaj Ismail Aden Rage ameweza kusema kwamba Clatous Magoli anatakiwa kumuomba radhi Moussa Camara Pinpin kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukiongea na kumtupia shutuma Moussa Camara. Tunanukuu maneno ya mwenyekiti na rais wa zamani wa Simba Alhaj Ismail Aden Rage, amemtaka mshauri wa masuala ya ufundi wa bilionea Mo Dewji ndugu Clatous Magoli kumuomba radhi mchezaji Moussa Camara kwa kumshtumu kufungwa goli dhidi ya Yanga wikendi iliyopita, ambapo Simba ilipotezwa kwa kufungwa bao 1-0 katika mchezo wa Kariakoo Derby. Ismail Aden Rage ameonyeshwa kusikitishwa kwa kiasi kikubwa na tuhuma alizopewa mchezaji huyo, jambo ambalo sio sawa. Rage amesema Camara Moussa Pinpin alifungwa kwa bahati mbaya na hapaswi kupewa lawama. Rage ameenda mbali kwa kusema mara zote tangu waanze kufungwa na Yanga miaka hivi karibuni, Magori Clatous ndiye aliyehusika na usajili wa wachezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba. Rage amesema ukiwa kiongozi hupasi kuwanyoshea vidole wachezaji wako kwa kushtumu kupokea rushwa mchezoni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Ismail Aden Rage akijaribu kuzungumzia sakata lililokuwa likimkabili Moussa Camara Pinpin sambamba na jasusi Clatous Magoli ambaye aliweza kwenda mbali na kusema kwamba angeweza kuweka mkutano na kuzungumzia magoli ambayo Simba waliweza kufungwa. Kwa hiyo hivyo Ismail Aden Rage amemtaka Clatous Magoli kuweza kumwomba radhi Moussa Camara Pinpin kwa sababu alifungwa ikiwa ni sehemu ya mchezo, ambapo ikumbukwe vile vile kocha wa klabu ya soka Simba Fadlu Davids mtaalam naye pia aliweza kwenda hadharani na kusema kwamba goli ambalo Simba alifungwa ni goli la kiuchezaji, kwa hiyo hana wa kumtupia lawama, bali wamefungwa ndani ya dakika 90, lakini yeye anafurahishwa zaidi na performance ambayo wachezaji wake wanaionyesha kadri siku zinavyokwenda, anavutiwa zaidi na wachezaji jinsi ambavyo wanajitolea. Kwa hiyo tunaona huyo ni mtaalamu Fadlu Davids akithibitisha kwamba hana chokochoko, hana kinyongo na golikipa Moussa Camara Pinpin. Kwa hiyo ndio hivyo, Ismail Aden Rage amewataka wale wote waliombeza Moussa Camara Pinpin wamuombe radhi kwa sababu ni golikipa ambaye alifanya mistake ya kiubinadamu ndani ya mchezo katika mechi ya Kariakoo Derby. Nini maoni, nini mtazamo kama mdau wa soka kwa hiki ambacho amekisema Ismail Aden Rage kama mdau wa michezo wa nchi ya kuongelea? Je, ni sahihi kwa Clatous Magoli Jasusi kumuomba msamaha golikipa Moussa Camara Pinpin ama nini kifanyike? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.